Kuna maneno haya mawili nyakati hizi Wakristo huwa wanabanwa nayo sana. Kuliweza kanisa. Igeuze, geuza hivi kiando. Unaelewa nini hapo Magufuli?
Kama nilivyotangulia kusema kwamba X maana yake sio au si sahihi. Sasa kwa kama Xmas kuna ile masi ya mkusanyiko kwamba kusanyiko si kusanyiko sahihi. So masi ni kusanyiko, ingawa ni kama inakuwa na double S pale mbele.
Weka la Isa. Wakati sisi tunatokanana kwa habari ya maji, chumvi, mafuta na unabii, wenzetu wako pamoja wanatambuana kwa alama zao. Yaani akifanya hivi anajua hii ni nembo. Akifanya hivi anajua, akifanya hivi anajua. Ni alama za mpinga Kristo ndani ya kanisa. Ili upambane na adui umshinde. Zungusha kule Xmas. X ni sio. Sitaki sana kwenda huko. Sasa ukisoma Biblia kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 8 inasema usiogope kwa ajili ya hao. Haleluya. Haleluya. Angalia maneno ya ushindi sasa. Silaha zetu sisi maneno ya ushindi tunapoingia kwenye maombi. Usiogope kwa ajili ya hao. Akina nani? Maana yake wapo na wanatisha. Usiogope kwa ajili ya hao. Watapambana na wewe lakini hawatakushinda. Maana yake ili wewe ushinde lazima pawepo na watu wanaoshindana na wewe. Hata wawepo 100 wanataka kushindana na wewe, Biblia inatuambia hawatakushinda, na ni kweli hawatakushinda, lakini lazima ujue maneno yana nguvu kuyatamka. Ile Xmas, yani hata mimi nashindwa kuelewa hivi kwenye Christmas neno hii X ilitokea wapi? Yaani ni kifupi cha nini? Hiyo Xmas ni kifupi cha nini? Hata hiyo Wakristo hatujiongozi, hatujiongezi. Ni X ni kifupi cha herufi gani inayotengeneza neno Christmas? Hebu andika pale Christmas hapo chini. Alafu tuone ile X ilitoka kwenye herufi gani kati ya zile za Christmas ikatengeneza herufi X Mas. Na tukakaa na vitambi na sisi tukaibeba na tuna degree mbili za Biblia na tuna hivyo tukazibeba na okay, sawa, hebu tuone. Sawa, geuza hivi. Ile X kifupi cha ile imetokana na herufi gani pale? Kifupi cha X Mas imetokea wapi pale?
Double C T haipo.
Eh?
T haipo.
Nasema E T.
T haipo pale.
Haleluya, haleluya. Haya maneno mawili nyakati hizi za mwezi Desemba, Wakristo wengi wamebana, na yamkini na wewe umeshaanza kulitumia neno hili. Unapotubu kwa ajili ya kwenda kwa mganga wa kienyeji, tubu pia kwa ajili ya kutumia yale maneno.